Kuhamia chama tawala nchini humo CCM. Nilitaka kujua ipi tafakari yake kwa hali hiyo ambayo imekuwa gumzo kwa wakati huu.
Kwa ujumla hali ya siasa ni ya kawaida sana, na kwamba watu wanaohama wana uhuru wa kuhama kwenye vyama na kuingia chama kingine kama walivyoingia na watatoka vile vile, lakini hii haijakatisha tamaa. Na mimi niliongea tangu mwanzo kwamba Watanzania wana njaa, njaa ni kali sana. Sasa kutokana na njaa ile hatuwezi kuwashindwa kupata watu ambao watakimbia na wakaenda kuanzisha kambi zingine.
Umezungumzia kuhama jambo la kawaida na sasa unasema njaa. Nikipigia mstari neno lako kwamba hawa wanaohama pengine wakati huu wanakwenda kwa maslahi fulani, wananunuliwa.
Of course wale watu wana maslahi fulani, sio kwamba wanakwenda tu bila maslahi. Tukifuatilia nyuma tunaona orodha ni kubwa, orodha ni kubwa, watu wote waliohama ni kubwa, hata wakina Kafulila, wakina Katambi, wote ni orodha kubwa kiasi kwamba hata watu wa kule kwenye upande wa CCM wenyewe wale wale wanachama waliokuweko kule kikita kita kindakindaki wanasikitika, wanaona mbona sisi nafasi tunanyimwa. Kwa hiyo mimi nafikiri ni njaa.
Na hii inaelekeza wapi siasa za Tanzania, hasa katika kipindi hiki ambacho kumesalia naweza kusema muda mfupi kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2020?
Ya siasa za Tanzania zitakuwa ni ngumu, zitakuwa ngumu sana, na watu waliobaki kwenye vyama wategemee kwamba siasa zitakuwa ngumu, haziwezi kuwa nyepesi kama walivyoanza, zitakuwa ngumu, na kwa kweli zitakuwa ni ngumu
Kwa haya yanayotokea, uhuru wa mtu kutoka chama kimoja kwenda kingine, kuamua mambo ya kisiasa kwa uhuru kabisa, kuna ashiria nini kwamba demokrasia ya Tanzania inatanuka sasa, inapanuka kwa wakati huu?
kwa namna moja au nyingine. Unaweza ukasema hivyo, lakini ukweli ni kwamba sio kwamba unachukua watu ambao hawana chama wakaja huku wakiingia rundo. Hatujasikia watu wa namna hiyo, isipokuwa sasa ni kuvizia wale wanachama. Ukishawavizia wale wanachama, basi unaua demokrasi, unaua juhudi za demokrasi kushamiri katika nchi.
Udemokrasia yenyewe unavyozungumza ni ile hali ya watu kwa katika makundi ya vyama ama kwa mtu mmoja mmoja, vipi uhuru wa kujieleza na mambo kama hayo?
Ni uhuru wa kujieleza, ni uhuru wa kujieleza, kwa sababu ilipoanzishwa vyama vingi, sio kwamba walifanya ni bahati mbaya. Walianzisha vyama vingi wakijua kwamba watu wengine wataingia katika vyama, na wakishaingia katika vyama kutakuwa na ushindani. Hiyo ndio iliyokuwa siasa. Lakini sasa watu kuingia katika vyama unaonekana kama wewe mbona unakwenda sipo chama, ilibidi ujiunge tu na chama hichi kimoja. Kwa hiyo ile nayo inaleta mashaka.
Msisitizo ni kuhusu uhuru wa kujieleza kwa Mtanzania mmoja mmoja, kukosoa, kutoa kile anachofikiri sahihi, fikra zake. Wewe unautathmini vipi, wewe kiongozi wa chama?
Uhuru wa kujieleza umepotea, uhuru umepotea, na wananchi sasa hawawezi kujieleza, wanaogopa kutoa maoni yao, wanaogopa kusema. Kwa hiyo ndio hali tulionayo.
Kuna wakati fulani ulipata misukosuko ukaswekwa rumande, wewe kiongozi wa Chauma, pamoja wewe, ile hali unaizungumziaje kutoka katika kinywa chako?
Mimi nafikiri ile hali ni ya kisiasa tu, hakuna ukweli wowote juu ya yale, na walishindwa kuni prosecute.
Hukutajiwa makosa yako ulivyotiwa mbaroni?
Sasa yangu sikujaliwa makosa
Hatua gani ya kisheria uliifuata kuhakikisha kwamba pengine unalinda heshima yako
kwa kweli. Mimi ile bado ninafikiria kuchukua hatua, lakini hakuna kitu nilichoambiwa mimi mpaka wakati huu.
mpaka wakati huu?
Nilitolewa nikaachiwa tu niende.
Ukizungumzia swala la uhuru wa kujieleza na kutoa matamko, wewe binafsi kwa muda mrefu hukusikika ukisema lolote, ni miongoni mwa watu pengine mnaweza kuwaita waoga.
Mimi sio mwoga, mimi sio mwoga. Ni kwamba tumepewa maelekezo kwamba mtu usiseme hivi, usiseme hivi, ukisema hivi itakuwa ni kosa. Sasa wewe unataka kufanya nini kama umeshakatazwa kwamba ukisema hivi ni kosa? Mtu anakuchagulia kitu cha kusema, wewe ukisema hivi utakuwa umefanya kosa, ukifanya hivi utakuwa umefanya kosa. Sasa ni mambo ya ajabu. Kwa mfano hawa watu wanaotoka upinzani, anasema oh, yule kiongozi yeye hataki kuona wewe unagusa nafasi yake. Sasa wewe unaona yeye mambo yanatia akilini, kwa sababu hata pale kwenye chama unakuja uchaguzi ujao 2020.
Na 20.
Sasa wewe useme mimi nataka kugombea hii nafasi na mimi kugombea na huyu bwana, wewe unafikiri watakuona mtu mwema? Hawezi kukuona mtu mwema. Kwa hiyo zile sababu ni baseless.
Hashim Rungwe, unavyozungumza unaonekana kama umekata tamaa. Kipi kitegemewe kwa wafuasi wa chama chako na pengine wanaokusikiliza wapigania demokrasia Tanzania wafikiri kwamba hakuna namna nyingine, hii hali iliyowepo ndo itaendelea, hiyo ambayo unaielezea?
Mimi sijakata tamaa. Kukata tamaa ni kosa kubwa katika maisha. Kukata tamaa ni kosa kubwa, na ndio maana bado tupo kwenye chama na chama kinaendelea na wanachama wapo. Bahati mbaya tu sisi katika chama chetu sisi wanachama sio rahisi wale kuwachukua. Kwanza sisi sio wengi sana, alafu wanachama wetu hawajakuwa wao na mgogoro wote kwenye chama. Sasa sio rahisi, lakini sisi sio kwamba mimi nimekata tamaa. Mimi ninao watu ninawaongoza na nitaendelea kuwaongoza kwa misingi ya safi.
Chaguzi ndogo zimekuwa zikiendelea Tanzania, na upande wenu wapinzani mmekuwa mkilalamika uhuru wa tume ya uchaguzi, namna mambo yanavyoendeshwa, pengine taasisi za umma mkadai zinafanya kwa upendeleo. Wewe kwa kiasi gani unaona hili lina maana?
Hilo mimi nafikiri halina ubishi. Hilo halina ubishi, liko wazi tu kwamba vyombo vile vinavyosimamia uchaguzi wao wenyewe wote wanasimamia upande mmoja, hawasimamii sawasawa, kwa sababu makosa ambayo utaona wanawapa watu wengine, hayo makosa yanatendwa tu na hawa watu wa upande mmoja na sio upande mwingine. Kwa hiyo unashindwa kuelewa. Wao wanadai tu kwamba kujaza fomu vizuri, lakini upande huu fomu ziko sawa sawa. Sasa hiyo sio sawa, sio sawa hata kidogo. Kuna makosa mengine ambayo ni ya kuwaive kwamba hii bana ni sawa, lakini wao hawafanyi hivyo. Wanaojaribu tu kuwalazimisha awe hii umekosea, umeshakosea. Na haya mambo yanatokea ni sasa hivi, sio wakati wote. Wakati huo sasa ndio wanasema kwamba hichi chama kimekosea hiki na hiki chama kimekosea hizi, na sio vizuri kuachia watu wengine unawatangaza kwamba wameshapita. Utawatangazaje watu Wamepita bila kupingwa?
Wamepitwa bila kupinga?
Sasa sio ustaarabu.
Sasa nini ambacho mnakifanya? Ndio hapo narejea, kama mmekata tamaa, chaguzi hizi ndogo ndogo zinafanyika, hali inakuwa hivyo, mnalalamika hivyo, na mnaelekea mwaka 2020 ambapo Tanzania itakwenda kwenye uchaguzi mkubwa. Yapi ambayo mnapanga na mnafikiri yafanyike kwa wakati huu?
Huwezi kusema sasa hivi tunapanga nini, kwa sababu hayo ni mambo ya muda mrefu, lakini sisi hatujakata tamaa sisi, na ndio maana unakuta vyama hivyo vingine vilivyopo vinashiriki uchaguzi, lakini sisi hatuwezi kukata tamaa. Kukata tamaa vipi? Labda msajili wa vyama amua kufuta hivi vyama. Akifuta vyama basi tutakaa kimya. Mbona tulikaa kimya huko nyuma? Mwalimu Nyerere alishika nchi akasema hakuna vyama, watu walikaa kimya, si ndio? Lakini sasa hivi tumeambiwa vyama vitakuwepo. Sasa ukiwaambia watu wakae kimya inakuwa sio fair.
Mwisho kabisa, pengine kwa upande wenu ambao mnasukuma mwenendo wa vyama vya siasa Tanzania, wewe hasa kiongozi wa chama cha siasa, kama ningetoa fursa ya pengine utoe wazo kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wewe kama kiongozi wa chama ungesema nini?
Mimi kwa kweli ningeomba serikali iliyopo madarakani na viongozi wale wanaoongoza hiyo serikali wajue kwamba watu wote wana haki ndani ya nchi hii, na waachie kuingilia mambo ya uchaguzi, wawape watu fursa ya kuchagua viongozi wao, na tukichagua viongozi tunawataka ndio tutakapokwenda mbele. Hakuna mtu katika chama cha upinzani au cha vyama vingine vya siasa ambaye anaziwia maendeleo ya nchi. Sisi tunataka nchi yetu iende mbele, lakini tuende mbele kwa kufanya siasa za sawa sawa. Huyu ameshinda atangazwe, lakini sio kufanya hila, kutafuta hila, kuja labda kuwarubuni watu katika chama. Ile sio fair hata kidogo.
Hashim Rungwe, ni kushukuru, mwenyekiti wa Chauma, ni kushukuru kwa kushiriki katika kipindi hiki cha Kinagaubaga.
Asante sana na kushukuru sana.